Kwa majina naitwa Oria Tibim. Naona vitu zenye zinaendelea kwa nchi yetu, sisi kama Wakenya hatufurahii. Sisi kama maGen Z, sisi kama walipa ushuru hatufurahii. Manake tunaona sahi mavurutano iko kati ya mapasta na wananchi. Na ukiona kweli vita hii haitaisha saa hii. Vita hii ni vita ya kiuchumi, ni vita ya corruption. Na ndio maana sisi tunataka kusema hivi kwa Pastor Mwai, umepewa pesa, hatukatai. Wewe mwenyewe jiulize, hiyo pesa imetoka wapi? Hiyo pesa yenye umepewa imetoka wapi? That's our taxpayers money. Munapewa, muna misused, na hata kuna kitu, hata huu pastor akiletewa mgonjwa hapa, weko hapa Jacaranda, mgonjwa yule serious, mwenye anataka maombi, mwenye anataka kupona, huu pastor muombee, na asipomuombea apone, huyu pastor amechukua pesa, maGen Z wa deal na yeye. MaGen Z tutadeal na yeye. Kwa sababu gani? Na feel so pain kama watu wanaenda kanisa, watu wanaenda kanisani. Kanisani hizi kanisa zimebeba mambo ya uovu kabisa. Evil things. Evil people wako wamejificha kwa hizi makanisa. Wauaji wamejificha kwa hizi makanisa. Ndio maana wanasemanga mwenye ataona mbinguni hajulikani. Unaona? Mimi mwenye unaweza ona niko na dhambi, mimi mwenye unaona ni mfanya vitu mbaya mbaya. Maybe mimi ndio ninaenda kuona mbinguni kuliko hata hao mapastors wanachukua pesa za wananchi, kuliko hata mapastors wanadangana eti wanaomba, kumbe ni fake prophets. It is really paining. Kama William Samoei Ruto anaweza tumia our taxpayers money vibaya. Sasa hii ona venye jua inawaka, ni March, jua inawaka. Ona venye jua inawaka. Jua inawaka, mtu ameenda kutafuta, mtu amefungua biashara, hiyo biashara apati profit, Ruto anachukua hiyo tax zake anapea pastor. Ama pastor ndio wanaharibu hii nchi, ama pastors wanaharibu hii nchi kabisa. Mapastors wanaharibu hii nchi, mapastors ndio wanaeneza mambo ya sodomy, mapastor ndio watu wajangili, mapastor ndio marapist, mapastors wanafanya vitu mbaya mbaya nchi yetu. Nao ndio watu Ruto anachukua pesa, anatoa pesa ya wananchi. Money meant for development zinatumika kwa mambo za useless and nonsensitive things. Sisi kama Wakenya tuna demand. Sisi kama Gen Z tunasema ya kwamba kesho ni Saturday. Sunday tunakujia hiyo pesa yetu hapo Winners Church. Tunakuja pesa yetu. Hakuna venye Winners Church inaweza chukua pesa yetu kutumia Pastor Mwai. Who is him? Ye ni nani? Anachukua pesa yetu kama nani? Ametufanyia kazi gani? Kazi gani this man has done to Kenyans? Which work? Which one? So we are telling William Samoei Ruto, this should be the last warning and the various warning that never you give out our money uselessly, mannerlessly, the way we don't know. We don't want. Hakuna venye Ruto anatumia pesa yetu vibaya. Ruto anachukua pesa yetu anapeana kwa mapastors. Anachukua pesa yetu ana misuse. Then sisi ndio wanatutax. Sisi ndio wanatutax. Sisi ndio tunalipa hizi ushuru yenye Ruto anapeana. Sisi ndio tunalipa hizi ushuru. Tunasema ya kwamba maGen Z Sunday tunatoka in large number, tunaenda Winners Church of Ministry, tunaitisha huyo Pastor Mwai, kama hawezi toa pesa yetu, kanisa inachomwa. It will not be the first time kanisa kuchomwa. Hizi ndio makanisa mbaya, kanisa inaeneza mambo ya ushoga. Unaona? I'm telling you the truth. I'm telling you the fact. Unaona kama pale ile Ruiru, Pastor Peter amekuwa accused of sodomized na ana sodomize mwanaume mwenzake, pastor mwenzake. What a shame. Then now the same same people ni Ruto anabeba pesa yetu anawapelekea. We will not allow you. We will not. You will not. Hata kama tunakufa wote, but tutakufa tukiwacha legacy ya kusema ukweli, tutakufa Watoto wetu wakikuja waone ya kwamba Oria hakukuwa anapenda corruption, Oria alikuwa anasema ukweli. Na ndio kweli tunasema ya kwamba Ruto, wacha kutumia taxpayers money vibaya, unatu tax, una raise tax, then unachukua pesa yetu unapeana kwa mapastors wenye hata walete value, wa add any value kwa maisha yetu. Now this should be sound like a warning to any person who is in this government or any leader that is misusing taxpayers' money or misusing CDF money or misusing county money. Money meant for development, you are taking it, you are misusing it, you are buying it with ladies. Tumekataa. Tumekataa. Tumekataa maviongozi wanatumia pesa yetu vibaya vibaya. Pastor Mwai, leo ni uko na leo ni Friday. Kesho ita press, because you know GEN ZS, you know what GEN ZS we can do best. Ita press, then kwa hiyo press sema ya kwamba wewe kama Pastor Mwai umeona hii pesa ni haramu, unarudisha kwa wananchi. Chukua hiyo pesa, rudishia Ruto. Chukua hiyo pesa, rudishia Ruto, or else utaregret kuzaliwa. Sadaka unachukua kwa makanisa ni mingi sana hata kuliko hiyo 20 million ulipewa. Kwani sadaka yenye unachukuanga ikutoshi? Bado hizi zetu zenye tunapata kwa majua tunapigwa tax, then wana collect, then wanachukua kwa government wanapeana useless. Tunakataa. So rudisha hiyo pesa. Rudisha hiyo pesa ama tufanye as usual. Na unajuanga tukifanya as usual venye vitu huwa inakuwa. Sisi ni watu hata hizo kifo hatuogopi, kwa sababu Oria nikikufa saa hii nitawacha legacy mzuri ya kwamba mimi kama Oria sikukuwa naweza sudia, sikukuwa naweza ona Kenya ikisambaratika na nyanyamaza, naongelea nchi yangu ya Kenya. So hata kama nimekufa saa hii, lakini nitakufa kama ninasema ukweli ya kwamba our taxpayers money will not be misused, will not. Hamutatumia vibaya. Hatutakuwa tunakosa makazi, hatutakuwa tunalala njaa, hatutakuwa tuna watoto wetu waendi mashule na nyinyi mnatumia pesa yetu vibaya. Never ever. Haitakuwa SHA ifanyi kazi, then Ruto is taking 20 million to pastors who are preaching lies, pastors who are engaging themselves in sodomizing. We will not allow. We will not allow. Ruto, you must return our money. Hiyo pesa lazima irudishwe publicly when cameras are on, when people are there, daytime. Daytime. Or else on Sunday we are coming to Ministry Winners Church. We are coming. Mwai must explain very well why did he take that money? Mbona alichukua hiyo pesa? Mbona? Na alikuwa anataka kufanya nayo nini? Na kujenga kanisa inatusaidia na nini? Na anaomba Mungu gani? Na ako sure ni Mungu huyo mwenye anaomba ndio Mungu yeye ako? Lazima ajibu hizo maswali. Ameshaiombea nani? Mlemavu akatembea, kipofu akaongea, kiziwi akasikia. Tunataka kujua hizo questions, tunataka answers, or else if we cannot answer, we are people with tired. We have tired minds. Tumechoka na hii maisha. Kifo ni kitu lazima. Hakuna mtu stone, hakuna mtu mawe, hakuna mtu permanent. Everyone in this world, in this nation will die. It's just a matter of time. Kati yako ikifika utakufa. You can kill the messenger, but you cannot kill the message. I have already left my message. If I die, my message will be there for long and ever and ever. Amen. You can't misuse us. You can't play with our minds. You must return our money, our money that we are getting in sweat. Lazima mrudishe pesa zetu. There is no joke about that. There is no laughing about that. Pesa munarudisha. Munarudisha hizo pesa. Na tushasema pesa tunakujia Sunday. Kama imewashinda kurudisha, tunakujia kuchukua. Juu imewashinda, so sisi tunatumia fare yetu kukuja kwa Winners Ministry Church to take our money from Mwai, prophet of lies, Prophet of Megalomania. Prophet mwenye hajaiombea mtu kiziwi akasikia, mtu kipofu akaona. Huyo ni huyo unataka kuniambia ni pastor? Pastor wa nani? We are coming for our money. Warning. Return money or we come for it. And if you come for it, we will not only come for money. We will also punish you and make good example to you so that others can see from you. Nonsense.